Secret agenda, siri agenda. Kwanza namshukuru Mungu aliyenipoza machungu.
Kwenye hafla ya uzinduzi na ufunguzi rasmi wa shule ya msingi ya Shipala hivi leo tarehe 11 mwezi wa Disemba mwaka 2023. Shule hii ya Shipala ilijengwa kwa ukumbusho wa marehemu Julia Mwashi aliyefariki kwa ajali ya ndege mwaka 2019. Ujenzi huu ulifanikishwa kupitia kwa familia ya Mwashi. Kando na hayo, hafla hii iliandamana na ufunguzi rasmi wa maji katika eneo hilo la Shipala. Sherehe hii ilihudhuriwa na mkurugenzi wa elimu kaunti ya Vihiga James Onyango, wawakilishi wadi akiwemo Mano Mbogu aliyetoa hotuba ya mgeni wa heshima Chris Omulele, spika wa kaunti ya Vihiga miongoni mwa viongozi wengine akiwemo aliyekuwa naibu wa gavana wa kaunti ya Vihiga Dr. Patrick Saisi miongoni mwa viongozi wengine wa kaunti hiyo ya Vihiga pamoja na familia ya Mwashi.
I want to appreciate the family of Mwashi and especially our lady hero Julia Mwashi. And to me as a Quaker, ningependa kumshukuru hata zaidi Mama Mwashi.
4 years ago, on 6th April, we stood on this very ground and paid tribute as we mourned our beautiful, beloved, adored, cherished mother, Julia Mwashi. Before we proceed, humbly, I request that all of us be upstanding to observe a minute of silence in the memory of Julia. On 10th March 2019, our mother boarded a Boeing 737 MAX 8 airplane operated by Ethiopian Airlines. She was transiting through Bole Airport, Addis Ababa to Nairobi as she returned from an assignment in Norway. She worked at the Kenya Girl Guides Association. The plane took off at 8:38 a.m. and 6 minutes later at 8:44 a.m. it plunged into the ground, killing all 147 passengers on board. 157. That was a fateful day for us as her children, the Mwashi family, Shiverenjes and Atsengas, mom's families, friends and colleagues.
Kwa ufupi, nimeona kazi ambayo mmefanya. Familia ya Bob, kwa niaba ya spika nasema asante, asante, asante kubwa kabisa. Kazi ambayo mmefanya kwa jamii hii ya watu wa Shipala na wodi ya Shiru kwa jumla ni kazi ambayo haijaifanyika hapa Hamisi na mtu mwingine yeyote.
Ifanazo khuli ni secondary, na ni kwa sababu the Mwashis wametumia pesa vizuri kuhakikisha ya kwamba watoto wetu wako na mahali pazuri pa kusoma. Kwa hivyo watoto vile wamesema, it is juu yenu sasa, na walimu, hata walimu nimeona mumetengenezewa mahali pazuri pa kukaa and everything. So it is upon you now to return that courtesy of doing well when you are working. Kwa hivyo, hey teacher, asante sana kwa yote, na pia Bob na familia ninasema asante sana.
La kwanza tulipanga hii hafla kama jamii ili kumkumbuka dada yetu, na tulipanga vile nimesema as the Mwashi family.
Mwashi. I think they have shown us one great virtue, that is being selflessness. And we want to appreciate this family for demonstrating selflessness to our society. We want to thank this family because of that they have shown humanity, providing education, providing water. Those ones are acts of humanity. And we want to really appreciate the Mwashi family. As the Minister of Education, we are not assuming what the Mwashi family has done. This is a donation of close to 40 million shillings.
Kutoka shule ya upili ya Shipala, jina langu ni Clinton Vuzo.